Mchezo ukiwa umemalizika, ukiwa unafuatilia mtanange huu wa kibabe kweli kweli, nikwambie tu mechi ilianza kwa kasi sana. Kipindi cha kwanza tu Young Africans wakapata goli kupitia kwa mwamba kabisa wa kuitwa Mudathir Yahya Abbas, ambaye yeye ndo aliyofunga goli dakika ya kwanza tu ya mchezo. Ilikuwa nipige nikupige kati ya Mudathir Abbas, alipiga kipa akatema, mpira ukamkuta Ziki, Aziki akauchapa, kipa akautema, mpira ukamkuta Pacome Zouzoua, lakini baadaye kipa alipougonga akamrudishia Mudathir Abbas, muda akausukuma mpira kambani. Lakini kipindi cha kwanza hicho hicho Mudathir Abbas akaja akafunga goli lingine la pili, na funga goli kwa style ile ya mipira ambayo imekufa na mipira ambayo ni kama second ball. Mipira ya second ball kwa maana yake ni kwamba ni aina fulani hivi ya mipira ambayo imezagaa zagaa, muda akausukuma mpira kambani. Hiyo ndio kipindi cha kwanza hicho, lakini baadaye Pacome Zouzoua akaja akafunga goli kali kweli kweli. Lakini kwa aina ya uchezaji Young Africans leo wameingia vizuri kweli kweli, kwa ubora mkubwa kweli kweli. Nyuma akiwa ameanza Djigui Diarra, kulia akiwa anacheza Attohoula Kouassi Yao, kushoto ni Nixon Clement Kibabage, mabeki wakati ni Jigi alikuwa anacheza ni Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, alafu juu pale viungo yuko pale Khalid Aucho alicheza naye mwamba wa kumwita Mudathir Yahya Abbas, alafu tatu mtakatifu Pacome Zouzoua, Max Nzengeli mpia akicheza Stephane Aziz Ki, lakini pia akicheza mwamba wa kuitwa Clement Mzize au Clementinho. Yanga leo amefanya high pressing kweli kweli kuanzia juu, yani Yanga walikuwa wanakabia juu kweli kweli, hawajawapa nafasi ya kucheza KMC hata kidogo. Kila wakati wao walikuwa wakionekana kwamba wanataka goli, kwa maana kwamba walikuwa wanakabia juu kweli kweli, hawawapi mwanya wa kupambana hata dakika moja. Lakini pia KMC leo walichofeli ni kwamba muda mwingi walikuwa wanajaribu kupishana na Yanga, hawakuwa na utulivu, lakini pia hawakuwa na discipline ya kuweza kupambana na Young Africans. Kila wakati walikuwa wanataka na wao waonyeshe kwamba wanaweza wakapita huku wakapita kule, wakiona kwamba wanaweza wakafanya lolote. Lakini mwisho wa yote, hii ndio Yanga ya ubingwa. Yanga ya ubingwa ni Yanga ambayo inakuja na mikakati tofauti tofauti. Kwanza ina kikosi kipana. Kumbuka amecheza michezo mfululizo michezo 6 bila mapumziko, na kila siku tatu wanakuwa wanacheza, wanapumzika siku mbili, siku ya tatu ni mchezo. Na sio kwamba wanapumzika, ni kwamba wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wakitoka kucheza mkoa huu, siku moja wanasafiri, wakifika wanafanya recovery ya mwili. Wakishafanya recovery ya mwili, siku ya pili wanafanya mazoezi ya kurejesha miili yao, alafu siku ya tatu ni safari kwa ajili ya kwenda kucheza. Kwa hiyo hakuna mapumziko kabisa kwenye vikosi hivi vya Yanga na Simba. Kwa hiyo kinachowasaidia mpaka sasa ni kuwa na uzoefu kwenye ligi, lakini pia kuwa na wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa. Quality ya Yanga unaweza ukasema ni kubwa mno, wanaotoka na wanaoingia utofauti hakuna, lakini bado kwa upande katika eneo la ushambuliaji ndio kuna changamoto, kwa sababu mpaka muda huu Joseph Guede tangu aingia hajafunga goli. Kennedy Musonda anaanzia bench, lakini anampa sana nafasi Clement Mzize, na Kennedy Musonda anaonekana amedrop, ameflop kweli kweli kwenye klabu hii ya Yanga, na hili kwa sababu pengine inawezekana mwamba alipewa sana nafasi ya kucheza huko mwanzo, lakini hakuwa akionyesha ubora. Lakini this time around mwamba ameanza kukalia kamba au kamba ndefu au mbao ndefu. Kwa hiyo ameendelea kupata wakati mgumu sana, Clement Mzize akiwa akiaminiwa sana, yeye ndio amekuwa akipewa nafasi sana kucheza. Kwa hiyo kinachoonekana kwa Yanga hii, kuizuia Yanga kutoa ubingwa ni swala gumu sana, kwa sababu hawataki kudondosha hata pointi moja. Wakitazama nyuma, mnyama anakuja kwa kasi sana. Mnyama tayari ana pointi 38, ana pointi 36. Yanga sasa ana pointi 43. Gap linaendelea kuwa kubwa. Gap linaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi Yanga labda adondoshe points, lakini kudondosha points atadondosha vipi kama ugenini anaenda anapiga tu zile timu ambazo pengine zinaweza zitamsumbua? Mfano KMC. KMC ni timu ambayo inapambania top 5, top 4. Walikuwa top 4, wametolewa pale na Coastal Union Mangush. Kwa hiyo ni timu ambazo zina quality, ukiachana timu zingine ambazo ziko chini kule. KMC wana ubora mkubwa kwa sababu wao walikuwa nafasi ya 4 muda mrefu, Singida wakapambana nao, Singida wakashindwa, lakini KMC Wametolewa na Coastal Union. Sasa kama Yanga wanawapiga hizi timu ambazo zinapambania nafasi 4 za juu, unategemea nini? Kwa msimu huu unaweza ukaona kwamba Yanga ili wakose ubingwa labda wapoteze mechi zake, lakini kupoteza mechi ndo kama ambavyo nimesema ni ngumu sana. Asipofunga Pacome, asipofunga Max, atafunga Mudathiri haya bas. Asipofunga Ziki, atafunga Mudathiri haya bas, atafunga Pacome Zouzoua. Hivyo ndivyo ambavyo hivyo. Lakini kumbuka Aziki ndo amerejea, hajafunga goli lolote mpaka sasa, amesimama kwenye magoli yake yale 10. Lakini wachezaji wengine wameanza kurejesha viwango vyao. Mchezaji kama Martin Nzengeli ameshaanza kurejea kwenye ubora wake. Mchezaji kama Pacome Zouzoua ameshaanza kurejea kwenye ubora wake. Mchezaji kama Attohoula Kouassi Yao ameanza kurejea kwenye ubora wake. Kwa hiyo ile Yanga ambayo tulishuhudia raundi ya kwanza ya ligi kuu ya karata za bara imeanza kurejea tena. Ilipotea kidogo ubora kwa sababu mapumziko yalikuwa makubwa sana kwenye michuano ya AFCON. Wachezaji walikuwa kwenye mapumziko ya kudumu na kupata nafasi ya kucheza kwa pamoja. Hawakupata zile tough match ambazo zinawapa pia wachezaji energy, zinawapa ushindani, zinawachangamsha, lakini walikuwa wakipata mechi za kirafiki. Sasa hii imeanza kurejea na tunaona kwamba sasa wanaweza wakaendelea pale walipotoka. Anapaswa kuingia muda gani na anatakiwa kutoka muda gani? Na sasa amepata idadi kubwa ya wachezaji. Mfano eneo analocheza Lomalisa leo ameanza Nixon Clement Kibabage na amecheza vizuri sana, lakini baadaye Lomalisa ameingia, Kibabage ameenda kupumzika. Baadaye Attohoula Kouassi Yao ameenda nje, akaingia Kibwana Shomari. Baadaye Aziki ameenda nje, kina Okra ameingia. Unaona namna ambavyo wachezaji wao walivyo. Musonda ameingia. Lakini pia ni namna tu ambavyo kina Gwede pia ameingia. Kwa hiyo Yanga wameimarika, kikosi chao kimeimarika, ubora mkubwa sana. Unaweza kusema kwamba hii ndio timu ambayo ina fighting spirit ya kupata matokeo kila wakati, na wanasema siku zote winning team always huwa hazipotezi ile spirit yao ya upambanaji, hata kama kuna hali ngumu ya namna gani, uwanja ni mgumu vipi. Kumbuka uwanja wa Jamhuri haujachezewa muda mrefu, lakini ni uwanja ambao umerekebishwa muda mfupi tu, na leo umechezewa na Yanga wameuchezea, unaweza ukasema walikuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hiyo ni spirit kubwa kutoka kwa wachezaji kwamba wanafahamu ya kwamba wakifanya masiara wanaweza kupoteza ubingwa. Mnyama amewaka kupitia kwa Abdelhak Benchikha, kocha bora kabisa Afrika, ameshaleta ubora kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo wanaona kabisa Simba wanakuja kama upepo. Mechi 5 Simba amepata pointi 13 na amedondosha pointi 2 pekee, kwa maana kwamba ameshinda mechi 4, ametoka sare mechi 1 dhidi ya Azam FC, ameshinda dhidi ya Tabora United, dhidi ya Mashujaa, ameshinda dhidi ya Geita Gold, ameshinda dhidi ya JKT Tanzania, ametoka sare na Azam. Kwa hiyo Simba anakuja. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba wakifanya masiara mnyama huyu hapa anafika, na ndicho ambacho kinatokea kwa sasa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba msimu huu ili bingwa apatikane ni ile timu ambayo itapata pointi nyingi. Na kwangu mimi naweza nikasema kwamba Yanga ana nafasi kubwa sana kuweza kutoa ubingwa kutokana na ubora alionao. Katika kila mechi anacheza kama vile finali, hataki kupoteza muda. Wanaonyesha ubora wao mkubwa na tunaona kabisa kile ambacho kinaweza kutokea kwao. Na awamu hii wanaweza kupata kashikashi, Simba akapata kashikashi, lakini kwa namna ambavyo wanacheza sio rahisi sana wao kudondosha hizo points ambazo zitamfanya pengine mnyama kwenda kupanda pale juu. Alikuwa Simba anamdai Young Africans point 6, zimeongezeka sasa hivi anamdai point 9. Mambo yameshakuwa tofauti tena mara baada ya Simba wao kusimama. Kesho hawachezi, ilikuwa wacheze dhidi ya Mtibwa, lakini wanajiandaa kusafiri dhidi ya ASEC Mimosas. Mechi inapigwa kule Abidjan na itakuwa ni tarehe 23 Ijumaa. Alafu Yanga atacheza Jumamosi, atacheza hapa na CR Belouizdad katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nafikiri Young Africans sasa watakuwa wanajiandaa kwa ajili ya mechi yao dhidi ya CR Belouizdad hapa katikati. Sidhani kama watacheza. Yanga ubingwa, Yanga ambayo inapambana kweli kweli, Yanga ambayo inataka kufanya balaa kweli kweli, na ndivyo ambavyo mambo yalikuwa. Unafuatilia ukiwa wapi? Endelea kuenjoy, endelea kuenjoy, endelea kupata burudani jadidi kweli kweli. Endelea kusubscribe pia. Endelea kusubscribe hapo na endelea kuenjoy. Subscribe hapo channel yetu ya Mfalme wa Soka ili usiwe unapitwa na matangazo yetu. Niambie namna ambavyo umeenjoy kwa upande wa uchambuzi huu ulioshiba, ili uwe miongoni mwa familia hii usiwe unapitwa na mambo mazuri. Wewe endelea kusubscribe. Una subscribe kila wakati, alafu unagusa alama kengele.